Mimi ko nitakupasua Mabelo, nitakupasua. Mabelo, nitakupasua. Nitakupasua Mabelo.
Nani? Mtakuja kuniona pressure mimi. Kwani mnakuwa hivyo nachoka.
Afu shangazi sio haikuhusu. Wewe mwenyewe umekuja tu hapa.
Unaombeje shangazi?
Vipi
Hivi unajikuta nani wewe Mabelo wewe?
Sema nini? Baridi.
Kwani wewe nani bana? Wewe unajikuta nani?
Baridi, mimi naenda maskani shangazi, ila Igoma halijaisha, ndo kwanza linaanza. Nenda maskani kutaka tagi langu.
Nakwambiaje Mabelo unisumbui, nakwambia nitakurekebisha.
Shangazi, ili goma linarudi.
Tembea huko pumbavu mkubwa wewe.
Baridi tu wale
Hivi wewe ujifunze kunyamaza.
Shangazi yule mpumbavu tu, afu ukimnyamazia mpumbavu unakuza tatizo. Sema nini? Mimi yule simuogopi, nitamrekebisha.
Unaona shangazi yangu, umekuwa sasa, na ndio maana hapa naongea na wewe kwa herufi kubwa. Tena unatakiwa unisikilize kwa makini. Ukisikia mtu kavunja ungo ndio kashaupata ukubwa, kinachofuata ni kufanyia matambiko. Sasa hivi unatakiwa ukae ndani usubiri utolewe kwa sherehe zote ndio uingie mtaani. Sio tena sasa hivi uanze kuguna njia mara hapa mara hapa. Ukienda huko kukutana na wanaume tu, ukijaribu mimba bwana bwana, ukiipata hapo usirudi. Angekuwepo babako hai, babako angekufa. Niko shangazi yako utaniua. Si umenielewa?
Ndio, nimekuelewa shangazi.
Macho yako yawe chini, ukiona watu wazima unawasalimia. Sio tena mama kale la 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 la, wakaenda kunisema mimi shangazi yako sijakufundisha. Sio tena lipite sikio la kushoto lingie la kulia, utanitia aibu. Uyasikilize haya ninayokuambia, ni mazuri kwako. Mwanaume yote ukikutana naye kaa futi 100. Sikufundishi kwenda kuwa na mwanaume na kufundisha mambo ya kiutu uzima. Si unanielewa hapo?
Ndio, nimekuelewa shangazi.
Sasa kama tumeelewana, natakiwa uingie ndani utulie. Kazi za nyumbani ndio kazi zako. Mpaka pale nitakapopiga kigelegele na katoka. Majirani wote wanakuja kuniona mimi, wanakuja kunishika mimi. Unishike shangazi yako, usinizalilishe.
Na wewe tena shangazi yangu, hata sitakuangusha.
Basi sana sana, umenielewa.
Mwageni maji.
Unashangaa nini? Salama tu kiasi jamani.
Tuliahidiana siku ngapi?
Mbili bosi.
Mbili. Naona tunaleteana masiara sasa. Unaleta mchezo na pesa zangu, si ndio? Sasa sikia. Leo nipate pesa zangu au ufe.
Bosi, naomba usiniue bosi.
Otherwise, mpigie ndugu yako yoyote aniletee pesa zangu.
Chapu 06 72 98 95 52.
Halo. Blaza. Mimi Mabelo hapa. Blaza, nimetekwa. Wanataka pesa zao hapo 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 wamenizunguka. Na kuomba blaza unisaidie, nifanye kila njia, wewe atakopa. Sawa blaza, nakutegemea.
Na hisi umesikia? Nahitaji pesa zangu haraka sana. Dago.
Yes boss.
Huyu mshenzi amesema analeta pesa zangu.
Ndio boss.
Hivyo kuweni makini. Mabelo.
Mwacheni mdogo wangu. Shikeni mzigo wenu, mwacheni mdogo wangu.
Njoo chukua mbwa yako. Mumfungue. Tulia. Mfungulie. Kumbe babake ananichezea mchezo. Mumstopishe.
Nenda. Hata kama Mabelo ni mkosefu kiasi gani, Mabelo mimi ni ndugu yangu. Siwezi kukubali. Nipo tayari kujitoa kwa hali na mali. Mabelo mimi ni ndugu yangu. Damu nzito kuliko maji.
Sawa. Nimekubali. Ndugu yako nimekupa, na hata ukihitaji pesa naweza nikakupa pia.
Leta pesa hizo.
Okay.
Potea!
Mabelo, mimi nakupenda sana Mabelo, lakini tatizo kakaangu ni mkorofi, yani ni mafia, akijua atakuwa mpenzi.
Unajua mchumba ulivyoniita hapa, nikajua unaniambia vitu fulani hivi. Kumbe kaka yako mafia. Sikia mchumba, mimi mwenyewe naenda kama 45 nishapinda yani. Yaani naenda kama narudi kama narudi kama naenda yani. Mwenyewe nishakunywa maji ya bendera naenda kama 45. Yaani mimi jinsi ninavyokupenda wewe. Uamuni nimekuzimikia, nipo lazi kufa kwa ajili yako. Na sio kufa tu, tutauana. Kwa hiyo kuhusu kaka yako kwa mafia, siwaze mchumba wangu. Alafu nini? Mimi nishakuzimikia msela.
Tatizo kaka, mimi nakupenda lakini kaka ndo changamoto Mabelo. Yaani kaka ni mbonge mmoja la mtu muuni, yaani akijua unakufa mzima mzima.
Sasa hapo unajamba hapo sasa. Wewe mimi si unanipenda na mimi sina kupenda, achana na kaka yako. Umenielewa? Nikisi basi. Ah! Chumba eh. Yaani ukinibusu hivyo bandama, figo, moyo unafanya unasema oh my God.
Mabelo, muone yule mtu mfupi yule, unamuona alivyo? Ni posta wa kaka wa pikipiki hapo, lazima akaseme, yaani umekufa mzima mzima.
Kwa hiyo kuna mbele ndio mbaya mtaa. Yaani friji lake aligandishi. Sema baridi. Mimi naishi nao wale. Wachumba kama wale dakika 2 tu mimi najua kwa Katangebe. Yes, kiposta mimi nitaishi naye. Kwa hiyo mchumba usiwaze yani. Mmoja 45 sinaelewa. Eh, naenda kama 45. Kwa hiyo mchumba wewe relax. Unaona? Tuondoke tena hapa leo ameshachafuka tayari.
Imependeza sana. Nimekuwa kama Mwarabu hivi.
Big boss, boss kubwa, boss madawa.
Ah, vipi kijana?
Ah, fresh boss, habari yako?
Ah, safi leo tena.
Boss, naona unazidi kutakata tu.
Au sio?
Mambo ya fuego hayo.
Wewe.
Uko na kipiskari hapo wenyewe vijana wa kileo wanaoita vitoto vya 2000.
We.
Ah!
Hey.
Sasa bosi, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi hapa bwana nimekuja bosi na taarifa moja kuhusu mdogo wako yule wa kike.
Ndio. Ndio.
Si nimekutana naye hapo njiani hapo na yule kijana mmoja yule muuni yule ambaye amenyoa nyoa chini huko hapa wakati amevifunga funga virasta vitunguu vitunguu sijui ndio virasta wenyewe sijui mitindo ya kileo hiyo.
Ndio.
Eh bwana, nimemkuta na mdogo wako na ile position iliyowakuta wanaonekana kabisa wale wana mahusiano.
Ha? Hizo habari unazoniambia ni za kweli?
Kuna siku ambaye nishakuletea taarifa yoyote ya ajabu mimi uniamini leo hii bosi?
Sawa. Nimekuelewa. Sema nitalifanyia uchunguzi.
Sawa bosi, ila nikuombe kitu kimoja bosi. Usije ukanitaja ama isije ikajulikana kama mimi ndio nilokuletea taarifa. Maana yule kijana mwenyewe unamfahamu, matukio yake unajua. Sije nikapoteza roho yangu bwana bosi, nakuomba sana.
Usijali.
Maana yule bwana mwenyewe unamjua kabisa muuni, mtu wa matukio, asije akaniua bosi.
Usijali.
Nakuomba sana.
Usijali. Wewe chukua hii nenda kanywe chai.
Nakuomba. Basi sawa bosi, mimi nashukuru sana. Afu kama ulinijulia bosi. Ah, naona tangu asubuhi ndugu yangu, tangu niamke.
Au sio?
Sema bosi, unakaa kiatu chako kina vumbi vumbi, sijui nikufutie futie.
Acha uchawa bwana.
Ah, basi poa bosi, nashukuru bwana. Ngoja kwanza nikapate chai bwana.
Haya. Ah, tumeona mtu mbea.
Uwe na siku njema bwana.
Ah, baby. Hili jambo naona kama liko serious. Sema twende ndani tukaliongee, maana sijalielewa.
Unaelewa? Lako ndo naishi hapa.
Wakidoti. Ni nini hichi?
Alafu shangazi, acha kunichalazia. Tuliza mshono.
Nitulize mshono. Ila ninachouliza ninamaanisha huyu ni nani?
Nini nini? Alafu mbona unapenda sana kunichalazia? Acha shobo, demu wangu huyu. Wewe uone demu wangu. Alafu sikia, wewe umemweka dogo mali kwenye chumba changu. Mimi nenda kutumia chumba chako.
Yaani watoto siku hizi nyinyi mna laana. Sio niseme laana za ukoo. Mimi shangazi yako sina hizo laana. Halafu binti, una kwenu?
Sikiza. Uwe hapa wenyewe tumempa hifadhi, hata sio kwake, achana naye boya tu. Na mwaka huu ni mwendo wa kunyosha pisi zao.
Yaani ukisikia laana suma kanjo hili kwa ndani. Kizazi cha wapi hiki jamani?